Au muungano wa mibaraka unaokuja kwako, au wingi wa mibaraka unaoletwa kwako, ambao unaupata kupitia mikono ya watumishi. Tuombe. Roho Mtakatifu, tuelekeze, tuko tayari. Tunakuhitaji useme nasi, tunakuhitaji uongee nasi, katika jina la Yesu mwenye pumzi na aseme amina. Katika connection na watumishi, hapa ndipo wengi wanashindwa kuelewa, kwa sababu wanaona unapoenda kwa mtumishi, yule mtumishi wengi tumemweka kama chombo cha kwenda kutusaidia kuomba au kutuombea. Na ndivyo wengi tulivyo, tumechukua watumishi kama vyombo vya kwenda kutuombea, na tumesahau upande wa pili wa watumishi kwamba wao pia ni vyombo vya mibaraka ambavyo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba vyombo vya mibaraka, hawa watumishi pia wamewekwa kama vyombo vya mibaraka ambavyo vimeletwa kwetu na Mungu kama njia ya mafanikio yetu, kama njia ya mafanikio yetu. Unapomuona mtumishi wa Mungu, usimuone kama mfumo fulani ambao umeujenga kwamba utaenda kwake alafu akuombee, bali mjenge kama mfumo ambao Mungu ameleta utawala wake na uongozi wake kwetu sisi wanadamu. Amina. Watumishi wa Mungu ni mabalozi. Unaandika, watumishi wa Mungu ni mabalozi. Balozi ni mwakilishi. Balozi ni mwakilishi. Mtumishi wa Mungu yoyote ni balozi. Yeye ni mwakilishi. Anapofika kwako au unapofika kwake, yeye anamwakilisha yule aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuwakilisha ni kwamba yeye anakuwa kopi ya yule mtu aliyemtuma. Unapoona balozi yoyote wa nchi fulani ambaye yuko nchi fulani ameenda kwenye ile nchi kwa ajili ya kumwakilisha kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana anachosema ni kiongozi wake amesema, anachoongea ni kiongozi wake anaongea. Kwa nini leo ndani ya kanisa mibaraka haipatikani kwa wengi? Kwa sababu hawajachukua hawa watumishi kama vyombo mahususi, vyombo vilivyoteuliwa kwa ajili yetu sisi, ambao wana reflect au wanawakilisha mfumo wa mbingu. Mfumo wa mbingu kwa namna gani? Unapoenda kanisani, Bwana Yesu asifiwe, kanisa ni la Mungu, amina, ambapo ndani ya kanisa mfumo wote wa mbingu lazima uwepo ndani ya kanisa. Haleluya. Lazima uwepo ndani ya nini? Hivyo unapoenda kwenye eneo la maombi au kanisa la Mungu, unaweza ukaita hivyo, pale unapoingia mlangoni huna tofauti na mtu aliyeingia mbinguni. Utasema kwa nini? Nitakupa mifano ambayo utaelewa iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile kanisa limejengwa na Mungu. Sasa wengi hapa tunaona majengo, tukiona majengo ndio kanisa. Hapana, hapa naongea kuhusu eneo ambapo unaenda wewe ili ujiwakilishe au uweze kujitambulisha au uweze kujionyesha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio kanisa, sio jengo. Hilo ndio kanisa, sio nini? Sio jengo. Wewe Petro mwamba, juu yako nitajenga kanisa langu, ambalo lango la kuzimu halitaweza kufanya nini? Kulishinda. Hivyo kwa watumishi ambao ni wakina Petro, juu yao kanisa la Mungu limefanya nini? Mungu amelijenga, ambalo uwezo wote wa kuzimu au mamlaka ya nguvu za giza haziwezi kufanya nini? Zikalishinda. Kwa hiyo unapoingia kwenye eneo lolote la ibada, umeenda kwenye kanisa la Mungu ambapo pale limejengwa juu ya Petro, juu ya mtumishi aliyoko pale. Bwana Yesu asifiwe. Limejengwa juu ya mtumishi aliyoko pale, ambapo mamlaka yamewekwa juu yake, ambapo lango la kuzimu aliwezi likalishinda lile kanisa.
Hiyo ni moja. Ina maana lina nguvu, lina mizizi, liko imara kwa sababu ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Namba 2, ujue mamlaka amepewa yule mtumishi ambaye kanisa limejengwa juu yake. Anasema Petro, utakalolifunga duniani na mimi nitafanya nini? Nitafunga mbinguni. Utakalolifungua duniani na mimi pia nitafungua wapi? Mbinguni. Kwa hiyo amepewa mamlaka Petro, amepewa mamlaka mtumishi ambaye kanisa la Mungu limejengwa juu yake, na yeye tunamwita mbeba maono au mzaliwa wa kwanza la ile huduma au kanisa lililojengwa juu yake. Hivyo mibaraka yoyote inayoshuka hushuka kupitia yule mtumishi ambaye ni mbeba nini? Maono. Hushuka kupitia yule mtumishi ambaye ni mbeba maono, ambaye kwayo Kristo amejenga kanisa lake. Haleluya. Na yeye katika ulimwengu wa roho ni mtumishi au mtumwa aliyetumwa na Kristo kumwakilisha Kristo aliyetumwa na Mungu, ambaye kwayo Kristo yuko ndani mwa Mungu na yeye pia yuko ndani mwa Kristo. Hivyo unapomuona umemuona Kristo na umemuona Mungu aliyemtuma. Kitabu cha Yohana 17, Yesu anasema kama ulivyonituma na mimi pia nimewatuma nini? Nimewatuma wao. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17 tena Kristo anaongea, utukufu ulionipa Baba na mimi nimefanya nini? Nimewapa wao, na wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani mwa Baba na Baba ndani mwangu, na mimi wao wako ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niko ndani mwao. Kwa hiyo unapokuja kwenye huduma yote ya utumishi, unakuja katika mfumo wa kupokea mibaraka pia, kwa sababu yule aliyesimama kama mtumishi ni kwamba amemwakilisha Mungu. Kwa hiyo unapomuona, muone Mungu wake. Muone nani? Mungu wake aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umuone Mungu wake aliyemtuma, na maneno atakayoyatamka yametoka kwa Mungu wake aliyefanya nini? Aliyemtuma. Kitabu cha Samuel wa kwanza 9 mstari wa 9 inawekwa wazi, soma kwenye screen pale. Wanasema hapo zamani katika Israeli, mtu alipotaka kwenda kwa Mungu, alipotaka kuuliza neno kwa Mungu, alipotaka kwenda kwa Mungu, alienda kwa Mungu wapi katika Israeli? Ina maana alienda kwa mtumishi, alienda kwenye kanisa la Mungu, alienda kwenye hekalu la Mungu, alienda kwenye huduma ya Mungu. Kwa hiyo alipotoka kwenda kwenye hekalu la Mungu, alipotoka kwenda kwenye kanisa la Mungu, alipotoka kwenda kwa mtumishi wa Mungu, alisema nimeenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwa Mungu, na alichopewa au kuambiwa ni Mungu alisema naye, Mungu alimjibu, kwa sababu yule mtumishi ni connector, ni connection. Yeye amekuunganisha na Mungu. Kwa hiyo unapomuona unamuona Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unashauriwa kufanya nini? Unashauriwa kufanya nini ili upokee mibaraka kwa yule mtumishi? Jambo la kwanza, unatakiwa chochote kabla hujakifanya, hujaenda ili atamke neno juu yako, hujatoa sadaka yako, hujabarikiwa au kuombewa, jambo la kwanza ni utii. Sema utii. Lazima umtii yule mtumishi, umheshimu yule mtumishi, umpende yule mtumishi, kwa sababu ukimtii na kumheshimu na kumpenda, unamtii na kumheshimu na kumpenda Mungu aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na mibaraka ushindikana kupatikana kwa watu pale ambapo hawaoni utii wala heshima kwa mtumishi. Ili ubarikiwe, jambo la kwanza, mheshimu yule ambaye anaenda kuachilia mibaraka kwako, huyo mtumishi. Mpende yule ambaye anaenda kuleta mibaraka kwako, huyo mtumishi, na uweze kwa namna yote ile, Bwana Yesu asifiwe, kumweka karibu katika ulimwengu wa roho. Why? Kwa sababu yeye ndio njia. Yeye ndio nini? Ndio njia. Waibrania 13 mstari wa 17 Utasoma kwenye screen pale Waibrania 13 mstari 17, Paulo anasema kwamba watiini na kuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Watiini na kufanya nini? Na kuheshimu hao watumishi. Kwa nini? Kwa sababu wanachukua muda wao mwingi kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Kukesha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini kanisa? Kwa ajili ya roho zenu, ili wapeleke mahesabu. Kwa nini? Kwa sababu wametumwa. Haleluya. Mtu anayepeleka mahesabu ina maana ametumwa aweze kubeba hesabu na kufanya nini? Na kuipeleka. Hivyo mnapowatii na kuwanyenyekea, mnapowatii wenye kuongoza na kuwanyenyekea, kwa sababu wao wamebeba roho au wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa nini? Na wasifanye hivyo kwa kuugua, wasifanye hivyo kwa huzuni, wasifanye hivyo kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika misingi hiyo, unapopeleka sadaka yako mbele za Mungu, unapoipeleka kanisani, unapoitoa ile sadaka inatumika kama mfumo au connection kwa ajili yako. Sasa utasema nimepeleka kanisani, nimepeleka kwa mtumishi. Kumbuka tulivyosoma Samueli wa kwanza 9 mstari wa 9 kwamba ukumbuke unapoenda kanisani umeenda mbele za nani? Za Mungu. Na system yote ambayo ni ya mbingu iko ndani ya ile kanisa. Haleluya. Kuna sadaka inayoleta harufu nzuri ya manukato inayompendeza Mungu. Kuna maombi ulioombewa pale ambao ni harufu nzuri ya manukato. Alafu jue Mungu yuko pale anasema nawe kupitia yule mtumishi. Hivyo ufalme wa mbingu uko wapi? Uko pale kwenye ile ibada. Uko pale kwenye ile ibada. Mungu anasema mkikusanyika wawili wangapi? Anasema atakuwepo katikati yenu, atatembea katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Sasa katika mfumo wa mibaraka hiyo, unapoenda ili ubarikiwe. Sasa wengi najua wanapiga mahesabu. Unajua nitaenda kanisani niombewe nibarikiwe. Nitaenda kanisani niombewe nipate kazi. Nitaenda kanisani niombewe niweze biashara yangu ikue. Nitaenda kanisani niombewe ili nipate mtaji. Ndugu yangu, utapoteza muda. Amina. Hiyo kitu haipo katika ulimwengu wa nini? It's not there. Na kama kuna mtumishi atakudanganya hivyo, anakudanganya. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa mibaraka haitakuja kwa maombi pekee. Mfumo wa mibaraka itakuja katika ushirikiano wa sadaka yako. Ushirikiano wa sadaka yako. Haijalishi umeenda wewe Kaini na Abili mbele za Mungu. Mungu anachoangalia sio maombi yako utakayoombewa ubarikiwe. Anaangalia sadaka ya Abili ikoje, sadaka ya Kaini ikoje, ili aachilie kibali yale maombi yanayokuja mbele zake, yanayokuja mbele zake. Na hili linamhusisha mtu yote, mtu yote. Uwe na madaraka gani, uwe na mamlaka gani, uwe ni mfanyabiashara gani, uwe mtu aina gani, unapoenda mbele za Mungu, Mungu anaangalia unacholeta mbele zake. Ndio maana akaagiza usije mikono nini? Mitupu mbele zake. Usije mikono mitupu mbele zake. Unapokuja kwake usije mikono mitupu, kwa sababu unachokibeba kama sadaka ndio itakayoleta malango ya mafanikio kwa ajili yako, itakayoleta njia ya mafanikio kwa ajili yako. Haijalishi kwamba unaenda kwa tatizo gani, unaenda kwa shida gani, mlango utafunguliwa kupitia sadaka. Na hapa tunaongea kuhusu connection ya mibaraka, connection ya mibaraka mbele za Mungu, ambapo kila muhusika aliye au anayetaja jina la Mungu kwa ajili ya mibaraka yake lazima awe na mtumishi.
wa kumuunganisha kwenye mibaraka. Ningependa nirudie hili. Kila mmoja ambaye anategemea mibaraka kutoka kwa Mungu, lazima uwe na mtumishi atakaye kuconnect na Mungu kwa ajili ya mibaraka yako. Nasema nabii, sina lazima nitaenda tu kuomba mlimani, nitaenda tu kuomba. Hapana, yale maombi hayatakuwa ni jibu kamili. Lazima pawepo na mtumishi atakaye kuconnect na Mungu katika mibaraka yako. Bila mtumishi ambaye ataweza kubeba sadaka zako na maombi yako mbele za Bwana, mibaraka yako haijakamilika. Haleluya. Haijafanya nini? Haijakamilika. Haijakamilika. Lazima pawepo na mtumishi ambaye kazi yake atakuconnect na ile mibaraka, atakuconnect na yale majibu, atakuunganisha na yale majibu ambao wewe unaomba, ambao wewe unalilia, ambao wewe unasema mbele za Bwana. Na Mungu anachokiangalia, ameweka watumishi wake kuwa wa umuhimu sana kiasi kwamba anakuangalia kila sekunde kwa unachofanya nini, unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba je, unapokuja kwake kuna mtumishi ambaye umeenda, yani mwakilishi wake ambaye umejiconnect naye ili upokee majibu yako. Unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafanya maombi mlimani, unaweza ukakesha na kufunga na kuomba, lakini kwake haitoshi. Anasubiri upate connector, upate kiunganishi ambaye ni mtumishi wake aliyemtuma kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pawepo na mtumishi. Kitabu cha Matendo, Kornelio yule akida aliomba, alitoa sadaka, malaika akaja kwake ili ampe taarifa. Sio kumpa taarifa ya majibu yake, kumpa maelekezo ni namna gani aweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa taarifa maelekezo ni namna gani aweze kufanya nini? Aweze kubarikiwa, kama njia ya mibaraka. Malaika akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu, tayari zipo pale, japo hujapata majibu yako, lakini sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu, lakini hujapata majibu yako. Kwa nini? Hujafanya connection na mtumishi wa Mungu niliyemtuma. Hapo ndipo wengi wanapopata shida. Hapo ndipo wengi wanapopata shida. Najua kuomba, najua kufunga, lakini huna pesa. Najua kuomba, najua kufunga, lakini biashara yako inaanguka. Najua kuomba, najua kufunga, lakini elimu yako inaporomoka. Najua kuomba, najua kufunga, lakini ndoa yako inavunjika. Na malaika anamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu. Zipo mbele za Mungu tayari. Zipo mbele za Mungu, lakini huna majibu. Why? Kwa sababu hujampata Simoni aliyetumwa na Mungu kwa ajili yako. Na namwambia sasa, nyanyuka uondoke uende Yafa. Mtume mtu aende Yafa. Kule amtafute Simoni mtumishi wa Mungu ambaye akija atakuelekeza ufanye nini. Oh, hallelujah. Maelekezo yanatoka kwenye mikono ya mtumishi. Mibaraka yako na maelekezo yake yanatoka mikononi mwa mtumishi. Oh, hallelujah. Haijalishi wewe ni Abrahamu uliyetumwa na Mungu kutoka Uru, umeambiwa utakuwa taifa kubwa, utakuwa na mafanikio. Ili yafanikiwe yaonekane, lazima Abraham uwe na Melkizedeki wako. Lazima umtafute mtumishi wako. Lazima mtafute yule ambaye utaanguka mbele zake na sadaka na zaka, ambaye utapeleka shukrani za Mungu pale mbele yake, mbele zake, ili atamke neno ya mibaraka kwa ajili yako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima Abrahamu utafute Melkizedeki. Oh, unajua mimi na wito. Oh, mimi Mungu amenituma. Oh, unajua mimi ninafunga kavu. Unajua mimi ninasali. Ndio. Lakini je, unaye Melkizedeki wako? Je, unaye Simoni wako ambaye utajiconnect naye, utakuwa karibu naye kwa ajili ya mibaraka yako? Hiyo sadaka yako unapoipeleka, je, unaipeleka kwa Simoni? Je, unaipeleka kwa Melkizedeki? Kwa sababu fungu la mibaraka yako inatoka pale. Sasa wengine wanasema unajua mimi hata mimi nitaomba tu. Hapana, mlango wa majibu yako lazima yapite mikononi mwa nani? Mwa watumishi waliotumwa na Mungu kwa ajili yako. Mibaraka yako lazima ipitie mikononi mwa watumishi ambao Mungu amewatuma kwa ajili yako. Malaika angeweza kutoa majibu kwa Kornelio, akamwambia Kornelio, pokea mibaraka yako, mimi narudi kwa Mungu. Lakini sio kazi yake, ni kazi ya mtumishi, ni kazi ya Simoni aliyetumwa kwa ajili ya Kornelio. Mungu angemwambia Abraham, nimeshamaliza mibaraka yako, wewe kaa ufurahi uende Kanani. Hapana, Abraham, japo Mungu amekwambia utakuwa taifa kubwa, lakini tafuta Melkizedeki atakayeweza kuimarisha connection yako na Mungu ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17 na 20. Mwanzo 14 mstari wa 17 na 20. Abraham anamaliza vita, anapigana vita, anashinda, anaona amepokea ushindi, amemrudisha ndugu yake na mali zake, amesaidia wafalme wengine wameshinda vita. Abraham anachokifanya ni nini? Abraham aliporudi kutoka kupigana, kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la nini? La Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18, Biblia inatuambia wazi, inasema nini katika mstari wa 18? Kwamba na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye nini? Connection ya mibaraka yako lazima iendane na mtumishi wa Mungu. Lazima iendane na nani? Ina maana kushinda kwake Abraham ni kwa sababu ya Melkizedek, mkono wa Melkizedek ulikuwa naye. Kufanikiwa kwa Rosi, kufanikiwa kwa Jenny, kufanikiwa kwa Johnny, mkono wa mtumishi ulikuwa pamoja naye. Mkono wa mtumishi ulikuwa kwa nini? Pamoja naye. Ulikuwa pamoja naye. Mafanikio ya Abraham, mafanikio ya Abraham ili ashinde vita, asaidie mataifa karibia wafalme karibia watatu, ni kwa sababu alijua yupo na mkono wa mtumishi nyuma yake inayomuongoza, inayombariki. Na maandiko anasema kwamba Melkizedek kuhani mkuu, baada ya kushinda vita, ule mstari wa 18 tunamwona Melkizedek kuhani mkuu analeta mkate na divai, analeta huduma, analeta huduma. Ushindi wako umekaa ambayo mtumishi ameibeba kwa ajili yako. Biashara yako ya duka kuwa kubwa ni huduma ambayo mtumishi ameijenga kwa ajili yako. Ndoa yako kuimarika ni huduma ambayo Melkizedek ameibeba kwa ajili ya Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyako unavyoshinda, mapito unaopitia ushindi wake, umekaa umerely upon Melkizedek, umerely upon mtumishi ambaye amekubeba kwa ajili ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Melkizedek analeta divai, analeta mkate na nini? Na divai, analeta huduma. Analeta huduma kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Abrahamu. Naye maandiko yanasema alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye nini? Aliye juu sana. Mstari wa 19.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19, maandiko anasema akambariki, akasema Abraham na abarikiwe na Mungu aliye nini? Aliye juu sana, muumba mbingu nini na nchi. Unahitaji neno la mtumishi kuconnect na mibaraka yako. Unahitaji neno la mtumishi kukuunganisha na mibaraka yako. Unaweza ukasema amina kubwa. Unaweza ukapokea amina kubwa. Unaweza kupokea amina kubwa. Maandiko anasema Abraham anaposhinda vita, kiburi chake ni kwamba anaye mtumishi aliyembeba ambaye ni Melkizedek, ambaye ataachilia mibaraka kwa ajili yake, ataachilia mafanikio kwa ajili yake, ataachilia ushindi kwa ajili yake. Unapobaki kama Kornelio uliyesimama tu bila kuwa na Simoni wako, mambo yanazidi kuwa magumu. Hapo ndio wengine ndani ya kanisa anasema, lakini si nilitoa zaka, lakini si nilitoa fungu la kumi, lakini si nilitoa, lakini mbona sibarikiwi? Ndio, haujabarikiwa sababu haujasimama na Simoni wako ndani ya kanisa. Hujasimama na mtumishi wako ndani ya kanisa. Hujaweka ukaribu na mtumishi wako ndani ya kanisa ambaye atailiombea ile sadaka yako, ataombea ile zaka yako, ataombea matoleo yako, ataombea biashara yako, ataombea kazi yako, ataachilia neno la mibaraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19, Melkizedek anambariki Abrahamu, anasema ubarikiwe, anasema ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Mungu aliye nini? Aliye juu. Mungu aliye juu anamsikiliza Melkizedeki, anamsikiliza Melkizedeki, anamsikiliza Simoni wako, anamsikiliza mtumishi wako ambaye atakuconnect naye ili ufanikiwe, ubarikiwe. Haleluya. Mstari wa 20 anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyekubariki kwenye biashara yako. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyekubariki Kilombero, aliyebariki kazi yako. Lazima mtumishi asimame kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko anasema Abraham akampa fungu la nini? La vitu vyote. Hapo ndipo fungu la kumi hupelekwa. Mtumishi anayesimama kwenye madhabahu kwa ajili yako, mtumishi anayekujenga, unapopeleka fungu la kumi, ile mibaraka inasimama inafanya kazi, ile mibaraka inasimama inafungua malango. Sema amina, sema amina.
Amen.
Maandiko anasema Abraham akampa, akampa, sema akampa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Akampa fungu la kumi na vitu vyote, vitu vyote. Wengi tunasoma historia ya Abraham, tunajua ni baba wa taifa aliyebarikiwa kuliko wengine wote. Siri ya mibaraka yake ni zaka kwa Melkizedek, ni ukaribu na Melkizedek. Haleluya. Haijalishi ana vita gani, Melkizedek ana taarifa nayo. Haijalishi kule Kilombero unateseka na biashara, Melkizedek wako ana taarifa nayo. Haijalishi kwenye ndoa yako una shida, je, Melkizedek wako ana taarifa nayo? Haijalishi kwamba wewe kwenye biashara yako, kwenye elimu yako una shida, swali ni je, Melkizedek wako ana taarifa? Je, una connection na Melkizedek wako? Je, zaka yako inafika kwake? Je, sadaka zako zinafika kwake? Kwa sababu Mungu anamwangalia Melkizedek kama njia ya mibaraka yako. Atakachotamka kwa ajili yako, malango yafunguliwe kwa ajili yako. Oh, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mshirika anazunguka kanisa moja kwenda kanisa B, kwenda kanisa C, kwenda kanisa F. Hana Melkizedek wake wa kusimama naye. Hana Melkizedek wake wa kusimama naye.
Hivyo inapotakiwa kuachiliwa mibaraka kwake, hamna mibaraka inayofika kwa sababu hana mbeba maono wake aliyesimama naye. Hata kama wewe unataka uwe Samueli wa kesho, lazima Samueli aende awe chini ya Nabii Eli. Lazima aende kwenye madhabahu ya Nabii Eli. Lazima madhabahu ya Nabii Eli imshikilie chini ya maono na mwongozo wa Nabii Eli. Hata Mungu anaposhuka kusema na Samueli, lazima uwe aidhinishe nafasi kwamba Mungu sema na Samueli, kwa sababu anastahili kupokea. Anastahili kupokea. Kama hajatamka neno Nabii Eli kwa ajili ya Samueli, Mungu atamuita Samueli, lakini Samueli hatapokea, kwa sababu kuna mtu connector, kuna mmoja kiunganishi ambaye ni Eli wake. Lazima atamke kwa Samueli kwamba Samueli, Mungu akikuita ongea hivi, sema hivi, ili malango yafunguliwe mibaraka kwa ajili yako. Oh, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna siri gani katika connection na watumishi? Kuna siri gani katika connection na watumishi? Kuna siri gani? Kuna siri gani? Sababu ni vigumu sana. Mtu kama Samueli, mama yake amemtoa sadaka. Yeye ni sehemu ya kanisa. Yeye ni sehemu ya kanisa. Huenda wewe pia ni sehemu ya huduma, kwa sababu ndio maisha yako. Umesema mimi nitasali moto lao miaka yote. Maisha yangu yatakuwa ni moto lao, watoto wangu ni moto lao, wajukuu. Uende mpaka ukafanya agano nao kwamba hamna mtu atakayeenda popote, wote muende moto lao. Lakini naweza isiwe njia ya mibaraka kwako, japo uko moto lao, kama hujajiconnect na mtumishi ambaye Mungu amemweka moto lao. Kuna watu ambao wako kama kina Samueli leo, Mungu anasema nao kila siku, lakini hawapati sauti ya Mungu. Mungu anajaribu kubariki biashara zao, lakini hawabarikiwi. Mungu anajaribu sana kufungua njia kwa ajili ya kazi zao, lakini hawafanikiwi. Kila kukicha anapokuja moto lao, Mungu, roho ya Mungu imesimama kwa ajili yao mlangoni kwamba leo hebu pokea kidogo, leo hebu pokea kidogo, lakini hapokei kwa sababu hajajiconnect na Eli wake ambaye angembariki kwenye madhabahu. Hajajiconnect. Eli alienda mara kadhaa kwenda kwa Eli. Samuel alienda mara kadhaa kwenda kwa Eli. Anamwambia baba unaniita. Mungu anamuita Eli, Samueli, lakini anaenda kwa Eli kwa sababu Eli hajafungua malango kwa ajili yake. Eli hajafungua malango kwa ajili yake. Mungu anasema Samueli, Samueli, anakimbia kwa Eli, baba umeniita. Anamwambia sijakuita, kalale mtoto wangu. Anarudi kulala. Mungu anasema Samueli, Samueli, anasema baba umeniita, anasema sijakuita, kalale. Mungu anamwambia tena Samueli, Samueli, anakimbia kwa Eli, baba umeniita. Eli anasema kuna shida. Mwanangu anakuja kanisani lakini hajajiconnect na malango kwa ajili yangu ili nimfungue. Biashara Mungu anajaribu kuigongea hodi kila siku aifungue, lakini mwanangu hajajiconnect na mimi ili Mungu aweze kumbariki. Mungu anajaribu kuachilia malango ya mibaraka kwenye kazi yako, lakini mambo hayaendi kwa sababu huyu mwanangu hajajiconnect na Eli wake. Na Eli anamwambia sikia, sasa tulia. Huenda alimwambia kaa chini pembeni mwangu. Utasikia sauti ya Mungu tena mara ya pili. Ukisikia tena ikiita mara nyingine, mwambie maneno haya, mwambie maneno haya. Haya ni maneno ya kwangu mimi Eli nayokupa mimi. Ukiyasema Mungu atasikia maombi yako. Ukiyasema Mungu atajibu maombi yako. Ukiyasema Mungu atafungua njia kwa ajili yako. Ukiyasema. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Namba mbili. Namba mbili ambayo tunamalizia nayo. Huduma iliyosimama na utoaji kati ya washirika au kanisa la Mungu, au kanisa la Mungu siku zote usimama na mibaraka.
Huduma iliyosimama na utoaji, huduma iliyojiconnect na utoaji siku zote, au kanisa iliyojiconnect na utoaji siku zote usimama na mlango la mibaraka. Haijalishi kwamba wako chini ya mti, haijalishi wako chini ya mwembe, haijalishi wako pembeni mwa barabara, lakini wamesimama na utoaji. Mungu haangalii kwamba utoaji wake unatokea wapi. Haangalii anayetoa anatoa akiwa maskini, anayetoa analia machozi ni maskini. No, Mungu anaangalia connection yako ya mibaraka inatoka wapi. Kuna mmoja anasema, unajua mimi ni maskini, Mungu anasikia maombi yangu. Unajua Mungu atasikia kilio changu, mimi sina chochote. Kwa Mungu hamna cha sina nini. Kwa Mungu watu wote mko sawa. Anaposhusha mibaraka yake, sio kwamba tajiri atapokea shia kubwa, maskini atapokea shia ndogo. No, watu wote ni sawa. Akiachilia mibaraka, ameachilia mibaraka. Kama level ya utukufu ni huu, utakuwa ni kwa watu wote. Kama level ya utukufu ni ule, utakuwa kwa watu wote. Utukufu wa sasa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Lazima kila mmoja aone ukubwa wake. Oh, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachoangalia Mungu ni thamani ya kile unachokitoa, thamani ya sadaka yako. Hiyo ndio Mungu anaangalia. Haangalii utoaji wako, anaangalia thamani ya utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia thamani ya utoaji wako. Inaweza ikawa ni vigumu sana kwako ukalia ukiwaza kuhusu utoaji ambao unautoa mbele za Mungu. Sometimes inauma ukiangalia kwamba unatoa ambacho wewe labda ungefanyia bajeti fulani, lakini Mungu haangalii bajeti yako unaolilia, anaangalia utoaji wako unaotoa, thamani yake imesimamaje? Thamani yake imesimamaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia thamani yake. Haangalii kwamba wewe ni Yakobo umetoroka, wewe ni Yakobo huna pa kulala, umeishia Luzi. Hajui kwamba Yakobo pale Luzu umelala, kichwa chako umeweka juu ya jiwe. Mungu haangalii hiyo, anaangalia thamani ya mibaraka yako aliyojenga kwa ajili yako, kwa ajili ya kesho yako. Haijalishi huna pa kulala, unateseka kama Yakobo. Mungu anachoangalia, anaangalia wewe Yakobo, je, umesimama kwa ajili ya mibaraka yako? Umesimama kwa ajili ya mibaraka yako? Umesimama kwa ajili ya mibaraka yako? Mungu anapogonga hodi ya mibaraka, haangalii umelala njaa jana, haangalii umeteseka una chakula juzi, haangalii kwamba umepigwa mangumi jana kwenye ndoa yako. Yeye anaposhusha mibaraka yako, anaangalia thamani yako uliyoweka kwake katika matoleo. Maandiko anasema Yakobo amelala Luzu, hana pesa, hana chochote, ana mafuta tu, na ameweka jiwe kwa sababu hana hata mto. Amechukua jiwe ameokota iwe sehemu ya mto, lakini usiku Mungu anaachilia ngazi, malaika wanapanda wanashuka. Anamwambia Yakobo, nchi nimekupa wewe, japo unajiona maskini nimekupa wewe, japo unajiona una pesa nimekupa wewe, japo unajiona huna kazi nimekupa wewe. Na sijui sauti hiyo inakuja kwa mtu mmoja. Mungu akimwambia leo, hebu sikia binti wangu, biashara kubwa nimekupa wewe, kazi kubwa nitakupa wewe, mafanikio nitakupa wewe, ukiamua kuweka thamani yangu katika matoleo, katika matoleo. Yakobo anaamka anasema, anajiconnect, anamwambia Mungu, najiconnect na nafanya agano hapa, nafanya agano, naweka na nadhiri, na mafuta nao mimina ijulikane ni agano na nadhiri niliyofanya leo, kwamba ukinibariki kama ulivyonionyesha, nikapata mali, nikapata fedha, nikawa tajiri, nitatoa fungu la 10. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba sina au ninacho. Mungu fungu la kumi lake, fungu lake la kumi liko pale pale. Fungu lake la kumi liko pale pale. Utoaji uko pale pale. Utoaji uko pale pale. Hili sio kwamba mimi sina kazi, mimi sina biashara. Fungu la kumi liko pale pale.
Yakobo anasema naweka nadhiri ukinibariki. Na ukisoma maandiko anasema Mungu anamkumbusha Yakobo usiku. Yakobo amebarikiwa na pesa, Yakobo ana neema, Yakobo amefanikiwa. Amenambia Yakobo, hebu amka, rudi Betheli, pale ulipoweka nadhiri kwa ajili yangu, ukatoe fungu la kumi. Sehemu ya kumi kwa Mungu ni lazima. Haleluya. Ili ubarikiwe lazima kanisa isimame na matoleo. Lazima kanisa lisimame na matoleo kama sehemu ya mibaraka kwa ajili ya kila mmoja. Kama sehemu ya mibaraka kwa ajili ya kila mmoja. Akasema mimi sina chochote. Hapana. Yesu anaita wanafunzi wake, anaita wakina Luka, wakina Yohana na wengine, anawaambia yule mama mjane amebarikiwa kuliko wote. Huenda waelewi kwa sababu anaona ametoa kidogo sana. Lakini Yesu anasema alichotoa ni cha thamani. Alichobeba ni cha thamani. Mungu anaangalia moyo wako, je, unachokitoa ni cha thamani kwa ajili yako? Najua cha thamani kinauma kutoa. Amina. Lakini ndicho Mungu anakisubiri ili apime level yako ya mibaraka ikoje. Cha thamani ni ngumu sana kutoa, lakini Mungu anakupima kwa cha thamani ili apime level yako ya mibaraka ikoje. Apime level yako ya mibaraka ikoje. Mimi level yangu nilipobarikiwa kwa mara kwanza, kipimo changu kilikuwa kikubwa sana. Nakumbuka Mungu alisema nami, nilikuwa na gari aina Starlet, akasema Baraka, toa hiyo gari kama sadaka. Ilikuwa ni Harambee, toa hiyo gari kama nini? Kama sadaka. Ndio, nilikuwa nimeshapata gari nyingine kwa mfumo wa mibaraka, lakini bado nilikuwa naipenda na nilishafanyia utaratibu mwingi sana. Nikasema nitakuwa naitumia muda ambao niko free, kwa sababu natumia mafuta kidogo. Lakini sauti ilipokuja, Baraka itoe, nilisikia kama kuna kitu kilikuwa inanichana moyoni mwangu. Nikasema huenda hii sio sauti ya Mungu. Lakini Mungu akasema itoe. Nakumbuka nilipotoa ile gari na ikapigwa mnada pale pale, roho yangu iliuma kuliko mambo mengine yote. Sikulala usiku ule. Lakini ilikuwa ndio mwanzo na chanzo cha mibaraka yangu katika utumishi. Ilikuwa ndio mwanzo na chanzo cha mibaraka yangu katika utumishi. Sema amina. Sema amina. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Katika system ya utoaji ndani ya kanisa kuna mtihani mkubwa. Kuna mtihani mkubwa sana katika system ya utoaji ndani ya kanisa. Kwa sababu hapo ndipo Mungu ujaribu mtu ndani ya kanisa lake. Anapomwamsha Abrahamu usiku wa manane, anamwambia Abrahamu amka sasa hivi. Abrahamu anaamka kwenye usingizi, anasema ni nini baba? Anamwambia mchukue Isaka wako, mpeleke ukamtoe sadaka, na muhitaji kama sadaka. Ni mtihani mkubwa sana. Ni mtihani mkubwa sana. Mungu anapotaka kuinua kanisa lake, anapotaka kuwainua huduma yake katika mibaraka, mtihani wa utoaji unakuwa ni mkubwa. Kama ni wewe leo ni mtoto wako wa kwanza tu ulinaye na ni pekee, alafu unamwambia mtoe, tena ukamtoe sadaka, nadhani hata huyu Mungu asema Mungu sitaki hata kusikia. Kama ndio utoaji ulivyo ulivyo, naomba tu uniache. Na kama ni mtumishi ambaye amesimama na neno la Mungu, utamtajia majina yote, Freemason, mchawi, mganga na mambo yote utamtajia. Katika mfumo wa utoaji wa mibaraka, lazima Abraham ajiulize, napeleka kila kitu fungu la kumi kwa Melkizedek. Neno mibaraka inapotoka lazima Abraham ajiulize mara mbili mbili. Na Mungu anamwambia Abraham, sikia, mtoe Isaka. Mtoe Isaka. Na sio kesho utawaza, sio kesho kutwa utawaza, no, mtoe sasa hivi. Tena umtoe wakati mke wako amelala, asikii na aelewi kinachoendelea hapo. Kwa sababu ingekuwa ni kesho, huenda ungepishana pishana na Sara pale kwenye hema na angejikuta anatamka neno hivi, Sara, unajua Mungu alisema nami jana jioni. Unajua Mungu alisema nami jana usiku.
Anasema katika mfumo wa utoaji, ukiwa mjanja, hata mkono wako mwingine usijue umetoa shilingi ngapi. Hata mkono wako mwingine usijue umetoa nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkono wako usijue. Abraham amka, kamtoe Isaka sadaka. Kwa Abraham lazima alijiuliza. Akasema leo hii ni kali hivi, Mungu ni wewe baba? Ni mimi. Ni wewe uliyenitoa kweli huru? Ni mimi. Hivi baba ni wewe kweli uliyenipa Sara kwa mke wangu? Ni mimi. Hivi baba ni wewe kweli uliyenipa ahadi ukanipa na Isaka? Ni mimi. Hivi baba ni kweli, baba ni kweli. Unajua unaweza ukajiuliza maswali mengi unapofika kwenye eneo la utoaji. Ukajiuliza maswali mengi kwa sababu hapo ndio level ambapo Mungu anataka aone mibaraka yake inavyoachiliwa kuja kwako kwa wingi. Inavyoachiliwa kuja kwako kwa wingi. Inavyoachiliwa kuja kwako kwa wingi. Kwa sababu kwa Mungu haangalii sadaka aliyokuagiza utoe, anaangalia mibaraka ambayo unaenda kuipokea. Naomba nirudie hilo. Kwa Mungu haangalii sadaka aliyokuagiza utoe, ile ni njia tu ambayo imefunguliwa kwa ajili ya mibaraka yako. Inaweza ikakuuma ndio, lakini kwake haangalii maumivu uliyoipata, anaangalia mibaraka ambayo unaenda kuipata kwa wingi. Unanielewa sawa sawa? Na ndio amekuagiza utoe, ndio maana ameagiza ubarikiwe. Anamwambia mtumishi wake neno la ajabu sana. Neno la ajabu sana. Neno la ajabu sana. Anamwambia Eliya, nyanyuka, nenda mpaka Sidoni, Sarepta. Nimemwagiza mwanamke mjane kule akulishe kipindi chote cha njaa. Kama leo Mungu angesema nawe kwa namna hiyo, ungesema da, huyo mwanamke jana atakuwa ni tajiri wa kupindukia. Atakuwa ni bilionea wa kupindukia. Yaani Mungu ameona kijito cha nyama, kama nilikuwa nalishwa na kunguru, sasa kijito cha maji kimekauka na nimeagizwa niende Sidoni, Sarepta, eti kuna mjane atanilisha. Huyo mwanamke kweli mume wake alimwachia mali. Ni tajiri wa kupindukia. Cha ajabu, Eliya anafika Sidoni, anafika Sarepta, anayemkuta anaokota kuni mbili. Anaokota kuni mbili mpendwa, anaokota kuni mbili na huku analia machozi kwa sababu ndio kuni anayokota ya mwisho. Anaenda kufa na mtoto wake kwa sababu unga umeisha na chakula kimeisha na mafuta yameisha. Lakini neno la Mungu limesema nenda, huyo mwanamke nimemwagiza, huyo Jeni nimemwagiza abebe huduma moto lao, kwa kuwa biashara yake itakuwa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Huyo Neema nimemwagiza abebe huduma moto lao. Huyo John nimemwagiza abebe huduma moto lao. Huyo Fatima nimemwagiza abebe huduma moto lao. Hiyo swali kwa Eliya, hivi huyo ndio amenituma kwake? Kuna wakati inauma. We mtumishi una mafanikio, Mungu amekupa labda nyumba nzuri, amekupa mali nzuri, maana amekubariki. Wewe ni mtumishi wake. Alimwambia Simoni utapata mara 100, lazima ubarikiwe mtumishi. Unaona umebarikiwa kweli kwenye madhabahu. Mungu amekubariki, amekupa usafiri, amekupa kila kitu. Alafu anakuja mama mmoja hana chochote. Hana chochote. Huenda alichonacho ndiye alipewa tu sadaka na mtu mmoja wakati wa ubarikiwa mtoto wake. Hana chochote. Anasema nabeba kitenge hiki sijawahi kuitumia, sijawahi kushona, naipeleka kwenye madhabahu, na wewe unajua na chochote. Alafu unasema mama, unajua Mungu atakubariki tu, sijali, najua una shida, rudisha hicho kitenge ukishone, au mama nitakuongezea ile ukishone kitenge. Ndugu yangu, umepigwa wewe mtumishi, na yule mama pia amepigwa. Mmeingia kwenye laana mbaya ya Mungu, ana mibaraka imeondoka kwenu. Kwa sababu Mungu amemtuma yule mama, kitenge alichokuwa nacho kimoja, huyo huyo Isaka wake moja ampeleke ili aweze kubarikiwa, ampeleke ili aweze kufanikiwa. Hela alionayo ndani ya nyumba ambayo ilikuwa ndio chakula chake chakula, Mungu amesema no, utakesha njaa leo, hebu peleka ili Melkizedek aachilie mibaraka kwa ajili yako.
Matajiri wangapi Sidoni? Kulikuwa kuna mabilionea wangapi pale Sarepta? Eliya angesema, wait, Mungu, si unitume kwa mtajiri moja mwenye gorofa hapa Sarepta atoe. Mungu anasema hapana, nimemwagiza huyo mama atoe kwa ajili yako na atakulisha, yuko pale kuhudumia kipindi cha njaa. Mungu anasema na mtu mmoja siku ya leo, anajua una biashara, najua una kazi, najua una chochote, lakini nimekuagiza unaenda kulisha huduma ya moto lao, unaenda kubariki huduma ya moto lao. Hayo ni maono Mungu amekupa siku ya leo. Haya ni maono yalikuwa ni makubwa kwa mwanamke mjane anayokota kuni mbili huku akilia machozi, akitamka maneno ya uchungu kwa nabii Eliya. Anamwambia, naunga kidoncho na mafuta kidoncho, naenda na nimeokota kuni mbili, naenda kupika tu leo na nasubiri kifo changu na mtoto wangu. Eliya anamwambia hiyo sio destiny ya Mungu. Anajua anaokuwazia ni mema, sio mabaya, kukupatia tumaini siku za usoni. Mungu wangu hajasema ukote kuni mbili ule ufe. Amesema okota kuni mbili unipikie mimi nishibe, ili unilishe kipindi cha njaa, na utakuwa tajiri kipindi chote cha njaa. Na katika matajiri walioko Sidoni, matajiri walioko Sarepta, na we mama mjane utaitwa, kwa kuwa Mungu anakuinua, anakutoa mavumbini leo, anakuketisha na wakuu. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. My Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
Amen.
Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lugha nyingine ni kwamba Mungu asemi na situation yako, asemi na mazingira yako, anasema na mafanikio yako. Asemi na shida ulionayo, anasema na majibu utakayopata baada ya shida ulionayo.
Amen.
Hiyo ndio shida ambayo watu wanashindwa kuelewa. Wanadhani Mungu ataongea kwenye dhiki yake. No, Mungu anaongea na mafanikio yako yatakayokuja baada ya dhiki kutoweka. Naomba hilo ndio ujue. Hutaimba sifa ya Mungu kwenye dhiki yako, hutaimba sifa ya Mungu kwenye maskini yako, utaimba sifa ya Mungu baada ya maskini wako kutoweka, kutoeshwa na Mungu na mafanikio yako kuonekana. Lugha nyingine, hautaimba wimbo ulio bora ukiwa hujavuka bahari ya Shamu. Utawimba ukishavuka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Katika mfumo wa mibaraka ndani ya kanisa, hapo ndio wengi wanafail na kuanguka kabisa. Kwa sababu unaangalia mfumo wa utoaji wako na unataka upate kwanza cha ziada ndipo mtolee Mungu. Mungu hataki utoe upate kwanza cha ziada. Anataka utoe kile ulichonacho kwanza, alafu yeye ndiye akupe cha ziada. Amen. Yeye ndiye akupe cha nini? Cha ziada. Mimi sipati topic ilivyokuwa. Ndani ya Sarepta kuna matajiri ambao ni mabilionea wamebarikiwa na Mungu. Lakini hapa mtumishi wa Mungu Eliya anabishana na maskini mjane ambaye anasubiri kifo chake. Unajua inauma na anashindwa kuelewa majibu yake nini. Kwa nini? Ndani ya Sarepta kuna mabilionea ambao wangesema tu unataka nini mtumishi wa Mungu Eliya? Hebu nenda chagua unataka ulale kwenye hoteli yangu ipi, na 5 star hapa na hoteli ya nyota 5 hapa. Eliya, chagua chumba unachotaka. Alafu unataka watumishi wangapi? Unahitaji wafanyakazi wangapi? Lakini Eliya anabishana na mjane ambaye anaokota kuni mbili afe. Nikagundua jambo kwamba Mungu anabishana na mtu mmoja siku ya leo ambaye ana dhiki na shida ili aweze kumuinua. Kwa sababu nilipo search katika ulimwengu wa roho nikagundua siri. Mungu angalia walioketishwa na wakuu, wale tayari wamebarikiwa, hana shida nao, anatafuta walioko mavumbini. Haya ya ya ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Asifiwe.
Amen.
Sinaongea na mtu mmoja mwenye imani siku ya leo.
Amen.
Sinaongea na mtu mmoja mwenye imani siku ya leo.
Amen.
Kwa sababu niliogopa nikasema kwa nini Elia anabishana huyu mjane? Nikagundua Mungu anamsearch mjane, anamsearch maskini, anamsearch mwenye shida, anamsearch mwenye matatizo humu ndani. Kwa kuwa yeye Mungu huwatafuta mtu aliyoko mavumbini, atafute aliyoketishwa tayari juu. No, anatembea mavumbini, anamtafuta Jane aliyoko mavumbini, anamtafuta John aliyoko mavumbini, anamtafuta Neema aliyoko mavumbini, ili aanze kumnyanyua, aanze kumbeba, aanze kumpeleka mpaka aketishwe na wakuu. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah! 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 Nikagundua maono. Ndipo nikasimama na kitabu cha Yeremia nikacheka kwamba Mungu anasema najua nayo kuwazia. Mungu anawaza jambo jema kwa mtu mmoja aliyoko hapa siku ya leo. Anawaza jambo jema kwa ajili ya maisha yako. Anawaza jambo jema kwa ajili ya wewe uliyekaa hapa siku ya leo. Nikasema kumbe Mungu anamwangalia mwenye shida, anamwangalia mwenye dhiki, anamwangalia mwenye shida, anamwangalia mwenye mapito. Nikasema kumbe ninapokuja ndani ya kanisa, Mungu anajua mapito yangu, Mungu anajua mateso yangu, anajua niko mavumbini na anataka nitoke pale. Ndio maana Elia anabishana na mwanamke mjane wa Sarepta, wa Sarepta, anajaribu kubishana naye, anamwambia sikia mama, hili ni swala la mibaraka yako, we tengeneza kwanza, we toa fungu la 10 kwanza, we toa sadaka kwanza. Najua huna chochote, najua mtoto hajaenda shule, najua huna kazi, kwanza fungu la 10, toa kwanza sadaka yako, kwa sababu Mungu anasema ulichokitoa kitakaa, kitazidishiwa, kitaongezeka kipindi chote cha njaa. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. My Lord, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Wakorintho wa pili 8 kwanza ule mstari wa kwanza. Paulo anaongea na Wakorintho. Anaongea na Wakorintho, anachukua nafasi wa pekee kusema na kanisa la Wakorintho. Anajaribu kuvuta historia ya huduma yake. Anajaribu kuvuta historia ya mibaraka na mafanikio. Anajaribu kutoa hiyo picha na kuwapa Wakorintho ambao walikuwa ni wabishi, kanisa ambalo lilikuwa na ubishi katika utoaji. Wakiambiwa zaka watoi, wakiambiwa nini watoi, walikuwa ni wabishi. Na Paulo anajaribu kuwapatia historia ya mibaraka, anajaribu kuwapatia historia ya mafanikio. Anawaambia tena, ndugu zetu, tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, sio nyinyi wa Korintho. Anajaribu kuwapatia picha makanisa mengine waliobarikiwa, makanisa mengine waliofanikiwa, kwa sababu wengi wanasema tu fulani ana gorofa, haujui alipatia wapi. Kumbe fulani alikuwa mavumbini kama wewe, lakini tofauti yake alisema mimi nitasimama kama mwanamke mjane wa Sarepta, haijalishi mawimbi, haijalishi mavumbi, nitatoa ili nifikie malengo niliyopangwa na Mungu.
Amen.
Anasema tena, ndugu zangu, tuarifu habari ya nani? Tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Mstari wa pili anasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Hai, walikuwa wanajaribiwa kwa dhiki.
Nyingi.
These guys were poor. They were so much poor. Unajua, naweza kusema na kadhiki fulani kwa sababu na shida fulani, lakini nikisema una dhiki nyingi, ndugu yangu, maana umepindukia katika dhiki. Wewe ni una shida. Una nini?
Shida.
Una shida nyingi.
guys were poor. These guys were poor. Anasema wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini.
Nyingi wao maskini, maskini, maskini,
Kumbe walikuwa ni nani? Walikuwa ni nani? Kanisa walikuwa ni nani? Roho iliyochangamka ndawa walikuwa ni nani?
maskini
Walikuwa ni maskini. Anasema wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi mwingi. Paulo anajaribu kuwaelezea Wakorintho kwamba watu nao hapa historia yao hawa mnaosema ni matajiri, wanawabariki, wanawasaidia, wanawaletea fedha, wanaletea mali kwa ajili ya mikutano ya Injili. Hawa watu walikuwa na dhiki nyingi, walikuwa na umaskini mwingi, they were poor, lakini kuna kitu walikifanya. Anasema umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
wao.
Mstari wa 3, haraka haraka muwe sharp. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao wao.
Amen.
Ndani ya umaskini mwingi walitoa vitu vyao. Ndani ya mapito waliokuwa nao walitoa vitu vyao. Hawakusema sina pesa, walisema nilicho nacho nitakitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawakusema nitanyamaza. No, they contributed what they had. Walitoa walichokuwa nacho. They were not quiet. They were loud enough to give what they could give. Walitoa walichoweza kutoa. Hawakusikia kile, hawakusikia lile.
Amen.
Walisema japo tunaitwa maskini, japo tuna shida hiki, lakini tutafanya nini?
Tutatoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele. Wengi wanataka wajue siri ya Makedonia. Mtumishi mmoja kimbia kalete Biblia yangu nyeusi pale. Wengine wanataka wajue siri ya Makedonia. Nataka nikupe siri ya Makedonia. Siri ya Makedonia ili kujenge wewe Makedonia wa leo. Wewe unasema mimi sina kazi, mimi sina pesa, mimi na shida. Ndugu yangu, nataka nikupe siri ya maskini aliyokuzidi ambaye ni Makedonia. Nikupe mwenye dhiki ambaye alikuwa ni Makedonia. Alikuwaje billionaire? I want to give you the truth. Nikupe ukweli siku ya leo. Nikupe testimony ya watu wa Makedonia waliobarikiwa. Nikupe testimony ya watu wa Makedonia waliofanya nini? Sema waliobarikiwa.
Waliobarikiwa.
Sema waliobarikiwa.
Waliobarikiwa.
Rudia tena, sema waliobarikiwa.
Waliobarikiwa.
Rudia tena, sema waliobarikiwa.
Waliobarikiwa.
Rudia tena, sema waliobarikiwa.
Waliobarikiwa. Waliobarikiwa.
Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya hilo.
Amen.
Listen, unajua unaweza ukatamka maneno ukasema, you know, mimi na shida, mimi na dhiki, kama walivyokuwa wanatamka, kama walivyokuwa wanaongea makanisa ya Wakorintho, kama walivyokuwa wanaongea makanisa ya Wakorintho. Na Paulo anawaambia hawa Makedonia walikuwa na dhiki nyingi, walikuwa na umaskini, lakini umaskini wao, dhiki yao, kutokuwa na ajira, kutokuwa na kazi, haikuwa stop, kwa sababu hiyo ndio mbinu ya shetani. Anakuambia kwenye masikio yako, dada Penina huna kazi, dada Angela huna biashara, wewe usitoe. Lakini Mungu anasema sikia, nitolee ili nikubariki, kwa sababu siri yangu katika kutoa. Wewe ni mjane, uko Sarepta, wewe toa tu, wewe toa tu. Ukimwona Elia toa, ukimwona Elia toa, ukimwona Elia toa. Lakini anasema hao watu wa Makedonia huenda kuna wengine walikuwa ni matajiri kidogo. Huenda hao watu wa Makedonia kuna wengine walikuwa ni matajiri kidogo, kwa hiyo wakawapata wengine, wakawapa wengine mtaji, alafu wakafanikiwa. Labda hao watu wa Makedonia walikuwa na kauwezo fulani kidogo baadhi yao, kwa hiyo wakawasaidia na wengine. Nataka nikupe siri. Kwa watu wa Korintho anawapa siri kwamba walikuwa ni maskini watu wa Makedonia, walikuwa na dhiki nyingi. Fungua Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 9. Uone ni kweli. Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 9. Unaandika andika, ni muhimu sana. Haya mafungu yatakusaidia katika kupokea mibaraka yako. Katika kupokea baraka Ya Mitume 16 ule mstari wa 9. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9, Paulo akatokewa na nini? Kanisa tuchangamke. Paulo akatokewa na nini? Akiwa amelala au akiwa mchana? Usiku. Alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Hawa jamaa walikuwa na shida. Walikuwa na shida. Walikuwa na shida. Moyoni mwao walimlilia Mungu, tuletee mtumishi atakayeleta huduma hapa ili tupate njia kutokea. Tumechoka na dhiki, tumechoka na mapito, tumechoka na mateso. Mungu, mtume mtu, mtume Paulo afungue kanisa ili tubarikiwe, ili tutoe, ili tutoe, ili tutoe, ili tutoe. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Mstari wa 9 turudie. Anasema Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka, vuka. Si kuna mtu mmoja leo uko tayari jambo livushwe kwa ajili yako. Sijui kuna mtu hapa unasema moyoni mwako, Nabii Baraka vuka, vuka, Nabii Baraka vuka. Nimechoka na mapito, mapito, nimechoka na mateso, Nabii Baraka vuka. Nilipokuwa nafuatilia nikashtuka sana. Nikasema, who gave the Macedonians? Nani aliyewapa hao watu wa Macedonia? Who gave the Macedonians the truth? Who gave the Macedonians? Nani aliyewapa hao watu ukweli huu? Hii siri walipata wapi? Wakajua mtumishi wa Mungu akivuka kaja tumebarikiwa. Mtumishi wa Mungu akivuka kaja kwenye biashara yangu nimebarikiwa. Mtumishi wa Mungu akivuka kaja kwenye kazi yangu nimebarikiwa. Mtumishi wa Mungu akivuka kaja kwenye biashara yangu nimebarikiwa. Hallelujah! Hallelujah! Nani aliwapa watu siri kubwa hii? Kwamba ni mtumishi wa Mungu lazima avuke. Lazima avuke ili msaada wako upatikane. Kwamba connection na mtumishi wa Mungu utafungua njia kwa ajili ya Makedonia. Kwamba connection na mtumishi wa Mungu utafungua barabara kwa ajili ya Makedonia. Sijui nani alitoa hii siri, lakini naona katika ulimwengu wa roho kuna mtu pia anapokea siku ya leo. Anajua tatizo langu liishe, nahitaji connection na Nabii Baraka kwenye maisha yangu. Ili mapito yangu yaishe, nahitaji connection na Nabii Baraka kwenye maisha yangu. Vuka uje Makedonia utusaidie. Vuka uje Makedonia utusaidie. Si Biblia ya Kiingereza inasemaje? Hebu fungua kwa haraka haraka. Tuone translation katika King James Version. Fungua King James Version. Anasema, and a vision appeared to Paul in the night. There stood a man of Macedonia and prayed him. Prayed. Napenda King James Version. Anasema prayed him. Yani aligeuza kuwa sala. Aligeuza kuwa sala. Yani kuna mtu mmoja ambaye Mungu anamtafuta leo, ambaye atageuza kuwa sala kutafuta utumishi wa Mungu ili maisha yake yafunguliwe. Atageuza kuwa sala kutafuta watumishi wa Mungu watakaopindua malango, watakaovunja vunja malango ya chuma na shaba ili wafunguliwe siku ya leo. Atageuza kuwa sala kuleta watumishi wa Mungu watakaopindua maisha yake na kuleta utajiri na neema. Ay.
Jesus. Ilikuwa ni maombi ya watu wa Makedonia. It was the prayer of the Macedonians. Ilikuwa ni maombi yao. Hatutaki tubaki mavumbini. Mtumishi wa Mungu, vuka uje utuvushe. Uje utuvushe. Lugha nyingine ni kwamba katikati yetu hapa kuna bonde la adui shetani. Shetani ameweka mto hapa, ameharibu daraja. Shetani ameweka mto wa mapito, ameweka mto wa mateso. Anahitajika mtumishi wa Mungu atakaye kushika mkono Jeni, atakaye kushika mkono Joni, akuvushe, akuondoe, akuvushe. Ayayayayayayayaya. Nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana ayayayayayaya, gongo lako na fimbo yako ambayo ni watumishi wa Mungu inanifariji, inaniongoza, inanielekeza. Ayayayayayayaya. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kwa hiyo testimony, testimony, testimony. Soma mstari wa 10 utagundua ninachokuambia. Mstari wa 10 utagundua ninachokuambia. Mstari wa 10 utagundua ninachokuambia. Mstari wa 10 anasema, basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Mtumishi, wito wa mtumishi kwako ni wewe umwombe avuke, akuvushe. Na ukimwomba akuvushe, kibali kinaonekana. Ukimwomba akuvushe, injili inapatikana. Ukimwomba akuvushe, mafanikio yanaonekana. Ukimwomba akuvushe. Sema connection. Sema connection. Sema connection. Sema connection. Hallelujah. Hallelujah. Paulo akiongea na Wakorintho ametuma ripoti Makedonia. Vigogo wa Makedonia, matajiri wa Makedonia, mabilionaires wa Makedonia wanasema tunakuja Korintho kwa ajili ya fundraising, kwa ajili ya fundraising. Unajua mimi naumia kipindi cha Paulo sijasikia alitafuta kigogo moja wa kidunia, no. Paulo aliwa raise kwanza, aliwainua Makedonia ili wapeleke fundraising, wawe wageni rasmi, wawe mabilionea, aliwa raise. Ndio maana naguswa ni raise, ni raise, ni raise mabilionea moto lao ambao kesho watasimama kwa ajili ya kupeleka injili, watasimama kwa ajili ya kupeleka taarifa, watasimama. Hallelujah. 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 Alijua Wakorintho wataleta kamati ambayo itatafuta watu wa duniani. Akamwambia msilete kamati hiyo, nendeni Makedonia, nimwabeba wale waliniita niwavushe, nikawavusha. Walipokuwa na dhiki nyingi na umaskini wao, walitoa na Mungu akawabariki. Walipokuwa wana shida, walitoa na Mungu akawainua. Walipokuwa ni maskini, walitoa na Mungu akawabeba. When they were poor, when they were poor, they were empty. Hawana chochote, wana mapito. Walipokuwa maskini, waliniomba niwavushe, waliniomba niwavushe. Ningependa ule wimbo wa kunitoa mavumbini Mtumishi yuko wapi? Akimbie spidi na mic kama ana akili nzuri. Naomba mtu mmoja anayeguswa tu asimame, kwa sababu Mungu anaenda kukutoa mavumbini siku ya leo. Mungu anaenda kutoa mavumbini siku ya leo. Mungu anakutoa mavumbini siku ya leo. Mungu anakutoa mavumbini siku ya leo.
Niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na wakuu.
Mungu anakutoa mavumbini siku ya leo.
Niinue Bwana,
Niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na
kutoka Bwana, niinue Bwana,
Niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana,
niinue Bwana mavumbini Bwana.
uniketishe pamoja na
Oh, niinue Bwana,
Niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na wakuu.
niinue Bwana, Bwana ulimwinua Daudi kutoka kwenye kuchunga kondoo, utuinue nasi Bwana siku ya leo. Ulimwinua Yusufu kuwa waziri mkuu Baba, utuinue na sisi leo pamoja na wakuu. Niinue Bwana,
Niinue Bwana
niinue Bwana
kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na
kutoka mavumbini. O Bwana, niinue leo, tuinue Bwana kutoka mavumbini.
Niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na
Mwambie Bwana akuinue, nikusikia ukimwambia Bwana. Say, niinue Bwana,
Niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na
niinue Bwana kutoka mavumbini Bwana. Bwana tuinue leo,
Niinue Bwana
niinue Bwana toka mavumbini Bwana.
kutoka mavumbini Bwana, uniketishe pamoja na wakuu.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Naomba ukae kwa dakika chache. Naomba ukae kwa dakika chache. Asante waimbaji. Paulo akiwa anaongea na Wakorintho kwenye kikao cha fundraising, sema fundraising, sema changisho la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia kwa lugha nyingine anajaribu kuwapa picha kwamba kanisa linapaswa kusimama lenyewe. Mabillionaires wanatakiwa wakae ndani ya kanisa. Matrillionaires wanatakiwa wakae ndani ya kanisa. Matajiri wa kupindukia wanatakiwa wakae ndani ya kanisa. Watu wale ambao wana uwezo wanatakiwa waonekane ndani ya kanisa. Inapofika wakati wa mibaraka wanatakiwa wapatikane ndani ya kanisa. Wapatikane ndani ya kanisa. Wakorintho wanaoteseka wanasema tutapata wapi mtu wa kutusaidia ili tujenge makanisa? Anawaambia msihangaike, kuna watu ambao walikuwa na shida kuliko nyinyi, walikuwa na dhiki, walikuwa Maskini, lakini waliniambia niwavushe. Nilipowavusha wakawa mabilionea, nilipowavusha wakawa matajiri, nilipowavusha wakawa na maduka, nilipowavusha wakawa mabilionea, nilipowavusha wakafanikiwa. Najua kabisa kuna mtu anashangaa humu ndani, lakini kuna mtu akivushwa siku ya leo atakuwa Makedonia wa leo. Naona matajiri wa kesho, naona mabilionea wa kesho, naona mamilionea wa kesho. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Yesu hakuhangaika. Narudia tena, Yesu hakuhangaika kufanya maandalizi ya mazishi yake iliyodumu kwa siku mbili, ya tatu akafufuka. Hakuhangaika. Alijua amerezi mabilioni ndani ya huduma yake. Hakuteseka, nani ataniletea mafuta? Nani atakuja kuleta mafuta kaburini? Alijua amerezi wakina mama mabilionea, mama kina Mariam. Hakuhangaika. Hakuhangaika. Hakuteseka. Alijua ameandaa watu wake, ameandaa mabilionea ndani ya huduma yake. Hakuteseka. Hakuteseka. Alijua ikija shida kunatakiwa tatizo litatuliwe, kuna samaki atakuwa na fedha kwenye midomo yake. Hakuwa na shida. Hakuwa na shida. Hakuwa na shida. Biblia inasema, Biblia inaniambia wazi kwamba baada ya kifo chake pale msalabani, tajiri mmoja wa Arimathaya aliondoka na joo lake, akaenda moja kwa moja kwa Herode, akaenda moja kwa moja kwa Pilato, akakaribishwa kwa kuwa alikuwa amebeba uchumi wa nchi, alikuwa ni bilionea. Ngoja nikwambie, Biblia ikikuita tajiri, ndugu yangu, wewe ni tajiri. Mungu akikuita tajiri, wewe ni tajiri.
Amen.
Naambiwa alikuwa ni tajiri wa Arimathaya, na alipoenda, maandiko anasema naye pia alikuwa ni mwanafunzi wa nani?
Amen. Kwa Yesu. Amen.
Hallelujah! My Lord, my God. Nachukia wale watu wanaochukua video ya Yesu amevaa marayo. My Jesus was a billionaire. Yesu wangu alikuwa ni billionaire. Kwanza usafiri wake haukuwa usafiri wa kawaida. Alikuwa apandi gari ambaye ni used. Anapanda gari ambayo ni new na new model. Naambiwa alipokuwa anaenda Yerusalemu, aliwaambia wanafunzi wake, sitaki gari ambayo imeshatumika na mtu, ambaye imeshawahi kupandwa na mtu. Nataka gari ambayo ni zero distance, haijawahi kutoka hapa kwenda kule. Nendeni mtamkuta mwanapunda amefungwa pale, mwanapunda ambaye hamna mtu ameshawahi kumpanda. Hamna mtu. Nataka tu nikuletee utajiri ukoje, nikuletee ndani ya kanisa mabilionea wakoje. Si unanielewa sawa sawa? Hallelujah. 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 Punda ndio ilikuwa ndio magari ya heshima wanaopanda wazee wa sinagogi, ikinesha nesa, ikinesha nesa, ndio ilikuwa ndio vogue ya leo. Angemwambia mtu mmoja, nani kaniletea vogue yake ni nurse? Alimwambia no, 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 nendeni mkaleta ambayo ni zero distance, ambaye haijawahi kupandwa na mtu, haijawahi kuendeshwa na mtu, haijawahi kutumika na mtu, muilete kwangu. Ay, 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 ay. Na mwenye punda akiuliza, msimulize unao wangapi? Unao punda wangapi baba? No, mwambieni Bwana na haja naye. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Yeah, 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 yeah. Mungu wangu Yesu wangu alikuwa ni tajiri kiasi ya kwamba maandiko yanaambia alipomaliza mkutano, imagine miaka 2022 iliyopita, Yesu alikuwa na vyombo vya huduma. Alikuwa na vyombo vya huduma. Mapisi, alikuwa na vyombo vya huduma. Maspika kama leo Yesu alikuwa nazo.
Natamani ningejua alikuwaje, lakini alikuwa nazo, kwa sababu maandiko yanasema alipomaliza mkutano alichoka, wanafunzi wakamchukua kama alivyokuwa na vyombo vyake, na vyombo vyake vya mkutano, na vyombo vyake vya mkutano, wakampeleka kwenye chombo na kwenye ile boti. Yesu hakuwa na boti ndogo kama ile mnayoiona kwenye video, no, alikuwa na meli, kwa sababu alimshusha chini ya boti ambayo ni meli kubwa, na kule kulikuwa kuna kitanda chake special pa kulala, ilikuwa ni self contained, analala mule. Wakamlaza kwenye sichiri apumzike.
Amen. Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Woo! My Lord, my God, what a billionaire Jesus was. What a billionaire Jesus was. Hallelujah. Hallelujah. Paulo anathibitisha, anasema japo alikuwa ni tajiri, lakini alifanyika kuwa maskini msalabani kwa ajili yenu. Hallelujah. Japo alikuwa ni tajiri, alifanyika kuwa maskini msalabani kwa ajili yako. Haikuwa kwa ajili yake. He was rich. Alikuwa ni billionaire. Alikuwa ni billionaire. Fedha na dhahabu ni mali zake. Oh, mpigie Yesu makofi. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Naambiwa Yesu ndio founder wa kuraise mabilionea duniani. Huyu Yesu niliyesimama leo kwa jina lake, huyu Yesu aliyenituma leo kwenye Yohana 17, is the founder of billionaires. He is the founder of billionaires. Alikuwa anapita anatafuta maskini anawapa utajiri. Kuna wakati alitembea kando kando ya bahari ya Galilaya. He was just walking, anataka aanze mkutano wake. Hakutafuta matajiri wa Galilaya. Alienda mpaka kwenye sehemu ya boti ya mtu mmoja alikuwa anateseka, apati samaki, ni maskini. Akienda kuvua samaki apate hata mmoja. Anarudi anapiga kapa, anarudi tena anapata hata mmoja, anahangaika. Huyo mtu alikuwa anaitwa Simoni, aliteseka na kiboti chake, apati samaki, kila kukicha apati samaki. Yesu akamwambia, Simon, kuja nikuvushe, nikuvushe. Jesus, Jesus, my Jesus, my Jesus. Akamwita Simoni maskini ambaye uchumi wako umeshuka, hapati samaki. Simoni akaanza historia. Unajua maskini anaongea maneno 10,000 kidogo. Nenda ukamwambie na chapani kupe. Ana atakoma. Akaanza, baba najua jana samaki nimevuta sijaona moja, samaki nadaiwa kodi, oh nadaiwa pesa. Akamwambia tulia Simoni, umekuja kwa yule anayetengeneza njia. God will make a way where there seems to be no way. We cannot see. He will make a way for me. He will be my guide.
Hold me closely to his arms, with love and care for each new day. He will make a way.
Way. He will make a way. Yesu anamwambia Simoni, usilie, mimi ndio njia, kweli na uzima. Pale ambapo tengeneza njia.
Amen.
Biblia inamwita kama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani ya mtu mmoja aliyoko moto lao.
Amen.
Amen.
Akamwambia Simon, come. Simoni njoo, Jeni njoo, Petro njoo, John njoo. Kwa kuwa mimi ni njia, kweli na uzima. Umaskini wako utatoweka leo, mapito yako yatatoweka leo. Siri, ingia.
Sema na pesa baba, nadaiwa kodi ambayo naambia tulia, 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 tulia. Mtu mmoja asema tulia kwa Yesu.
Tulia kwa Yesu.
Mtu mmoja asema tulia kwa Yesu.
Tulia kwa Yesu.
Tulia kwa Yesu.
Akamwambia Simoni tulia, tulia, tulia. Simoni akavuta pumzi mara mbili. Baba, nimetulia. Na nahisi kabisa, ni wapashe, nahisi. Huu ni umbea kidogo, nahisi. Huenda kule ng'ambo ya mto kuna wadeni wa Simoni walikuwa wanamsubiri. Tulikupa juzi hela ya ndoano, tulikuwa juzi hela ya neti, tunataka pesa. Na kule baharini hamna samaki hata huyu. Ay, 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 ay. Mambo ni matamu, mambo ni matamu, mambo ni matamu.
Amen.
Yesu nakwambia, Yesu akija leo kwako kwenye mfuko wako huo mfuko utakuwa na
Woo, yes. Amen. Yeah.
Huenda Simoni alipoenda kwa Yesu, alipomwambia njoo, huenda kwanza aliangalia pembeni. Hivi mzee Abdul yuko ile ananidaiki. Yesu akamwambia tulia. Usinipe story ya maisha yako. Daiwa kwamba una pesa, kwamba una shida. Usinipe story yako. I'm not here for your story. I'm here for your revival.
Amen.
Usiende kanisani kwa ajili ya historia yako. Nenda kwa ajili ya mabadiliko yako. Mwambie Simoni, sikia, sijaja hapa kwa historia yako hujapata samaki jana. Nimekuja hapa ili upate samaki leo.
Amen.
Nimekuja hapa ili Jane ubarikiwe leo.
Amen.
Nimekuja hapa ili Tom ubarikiwe leo.
Amen.
Mwambie ondoka Simoni, uamke kwanza ili nikuvushe. Toa. Baba, sina chochote. Ndio toa boti yako nifanyie injili. Toa boti yako nifanyie injili.
Injili.
Simoni alipotoa boti yake, mwana wa Mungu Yesu akapanda kwenye ile boti, watu wakaanza kusogea, akamwaga injili, akamwaga injili. Viziwi wakasikia, maskini akapata habari njema. Aliposhuka kwenye boti, akamtazama Simoni mwenye boti, akatikisa kichwa, akacheka, akasema, Simoni, ingia kwenye boti yako tena sasa. Ingia kwenye boti yako tena sasa. Ingia mara ya pili sasa. Nenda kavue tena muda huu.
Amen. Amen.
The Bible says, Biblia inasema Simoni alipoingia kwenye boti yake, alipoelekeza boti, alipata samaki wengi mpaka akaomba msaada. Kuna mabilionaires humu ndani watakaobarikiwa mpaka wataomba msaada. Watabarikiwa mpaka wataomba msaada. Watabarikiwa mpaka wataomba msaada. Watabarikiwa mpaka wataomba.
Yes. Amen.
My Jesus, my Jesus, my Jesus, something is happening.
Amen.
Kuna jambo linafanyika moto la. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanafunguliwa,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
My Jesus, my Jesus,
Amen.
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 my Jesus,
Amen.
Amen.
my Jesus,
Amen.
Amen.
my Jesus, my Jesus.
Amen. Amen.
My Jesus is the founder of all riches. Yeye ni mwanzilishi wa utajiri wote. Mwanzilishi wa utajiri wote. Yeye ndio injinia wa utajiri. Yeye ndio kiwanda cha utajiri. Akisema toa nitakubariki, atakubariki kweli. Akisema toa nitakubariki, atakubariki kweli.
Amen.
Nimeona watu kwenye huduma hii ambao walitoa na sasa ni mabillionaires.
Amen.
Akisema toa nitakubariki, atakubariki kweli. Naambiwa Yesu wangu ndio kiwanda cha matajiri. Alipita kwenye mitaa fulani ya Yerusalemu, akakata mtaa fulani wa kulia kushoto, akakutana na binti moja maskini anajiuza ili aishi. Wayahudi wanataka wammalizie kabisa. Wamebeba mawe kuanzia mtoto hadi mkubwa. Wanasema sema tu neno tumalize sasa hivi, tumfanyie kazi kwisha. Yesu hakumwona Mariam kama changudoa anayejiuza. Alimuona Mariam kama tajiri atakayeleta mafuta, atakayeleta mafuta, atakayeleta mafuta kwa ajili ya maandalizi yake. Mafuta mshahara ya mtu mmoja wa mwaka mzima. Wao walimuona Mariam kama mtu wa kuuawa kwa mawe, lakini alimuona Mariam kama bilionea wa huduma yake. Alimuona Mariam kama bilionea wa huduma yake, atakayemchukua mama yake mzazi siku ile ya Jumatatu ampeleke kaburini ili wampake Yesu mafuta.
Amen.
Mariam alikuwa na mapepo 7. Yesu hakuhangaika na mapepo, hakuona yale mapepo, aliona mtu anayetoka kwa mapepo. Alimuona mtu anayetoka kwa mapepo na kuwa huru. Akasema mimi nitamchukua huyu awe asset, awe utajiri kwenye maisha yangu. Luka 18 mstari wa kwanza, haraka haraka, mnaenda speed, mnaenda speed, maana ni hali hatari sasa imeshaingia. Kuna mtu mmoja anataka afunguliwe sasa. Kuna mtu mmoja anataka afunguliwe sasa. Hali hatari imeshaingia. Luka 18 haraka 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 haraka, Luka 8 mstari wa moja wa kwanza haraka haraka. Kuna mtu mmoja, kuna hali hatari imeshaingia hapa. Luka 8 mstari wa kwanza haraka haraka. Haraka haraka, Luka 8, Luka 8. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungazunga katika miji na nini? Akihubiri na kuitangaza habari nini? Ya ufalme wa nani? Na wale tenasha walikuwa pamoja naye. Nataka tuongeze fungu letu pale. Na mabilionaires wa kwake walikuwa pamoja naye,
Amen.
ambao ni utawasikia sasa mstari wa pili, mabilionaires ambao anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo, walikuwa au wanao kanisa, walikuwa au wanayo.
Walikuwa na walikuwa.
Yani alienda akatafuta wenye mapepo wabaya, wale ambao wametupwa, wagonjwa, maskini, wenye shida, ambao hawana chochote. Akasema nifate muwe na chochote, mnifate muwe na chochote.
Amen.
Anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Aliyetokwa na nini?
Pepo saba.
Haraka haraka, mstari wa 3. Na Yohana mkewe, wakili wake,
Uza. Herode.
na Susana na wengine. Hapo unaweza kujiweka na wewe wengine waliokuwa waki sauti Bwana na wivu, walikuwa waki,
Mia
kwa nini?
Kwa mali zao.
kwa mali zao.
Aliwafanya kuwa matajiri na wakaingia kuhudumia huduma ya Yesu kwa mali zao. Wakihudumia huduma ya Yesu kwa mali zao. Billionaires. Yesu huyu amenituma, ameniambia kwamba yeye ni wa jana, leo na hata milele, na amesema hata tuacha mpaka mwisho, hadi mwisho wa dahari. Na amenituma katika Yohana 17 nije nikuletee injili hii kwamba kama kuna mtu mmoja, je, kuna mtu mmoja katikati yetu ambaye yuko tayari, okay, siku ya leo, ambaye yuko tayari anasema it's my time to go. Mtu ambaye yuko tayari bila aibu kugeuka na kuangalia mapepo ya ufukara, mapepo ya chuma ulete, maroho ya madeni, na kuambia today is my time to go. Leo ni siku yangu ya kuondoka. Nasema bye bye, nafungasha, nimeitwa, nimetumwa, nimeitwa na Mungu, ni wakati wangu wa kuondoka. Naondoka, naondoka, naondoka.
Amen.
Amen.
My Jesus, my Jesus.
Amen. Amen.
Nasikia wito, nasikia wito ndani mwangu. Ukiniambia Baraka, waambie. Je, katikati yao ambaye leo yuko tayari kuondoka, leo yuko tayari kuvuka, yuko tayari avushwe, yuko tayari. Makedonia mmoja humu ndani ambaye anasema, Nabii Baraka, niko tayari leo nivushe. Nahitaji kazi, nahitaji biashara, nahitaji mafanikio, nahitaji pesa. Huyo mtu kama yupo asimame kwa miguu yake miwili, asimame kwa miguu yake miwili. My Jesus, my Lord, my God, my Lord.
Yes, Lord.